Mheshimiwa Rais, awali ya yote nitumie nafasi hii kukushukuru kwa wewe kuja kuweka jiwe la msingi katika bwawa hili kubwa ambalo linaashiria awamu ya pili ya upanuzi wa kiwanda cha Mtibwa. Kama utakumbuka, mwaka 2022 Mheshimiwa Rais ulitembelea kiwanda cha Kagera Sugar ambacho ni sister company ya kiwanda hiki, ukaona teknolojia za wanazofanya na expansion ya shamba kubwa la miwa. Mheshimiwa Rais, sisi kama wakulima tunaendelea kukushukuru sana kwa support unayotoa katika sekta hii. Mheshimiwa Rais, upanuzi huu utaongeza uzalishaji wa sukari katika kiwanda hiki kutoka tani 80,000 mpaka tani 130,000. Lakini kwa sekta nzima ya sukari, Mheshimiwa Rais, serikali yako, na hapa mwenyekiti wa bodi amezungumzia swala la utabiri wa sera. Sera zako zinatabirika na ziko stable. Hatujawahi kubadilisha msimamo wa kisera katika sekta ya sukari. Sekta hii iko stable na serikali inailinda na itaendelea kuilinda siku zote. Mheshimiwa Rais, serikali imeendelea kuisupport sekta hii ndogo ya sukari. Sekta hii inachangia 1% ya pato la taifa, lakini inaajiri zaidi ya watu 20,000 katika mnyororo wa kuanzia shambani mpaka viwandani. Lakini kwa mwaka serikali yako inatoa incentive yenye jumla ya thamani ya shilingi bilioni 220 kusapoti sekta hii ya sukari. Mheshimiwa Rais, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba serikali hii ina commitment katika eneo hili. Mheshimiwa Rais, jambo la pili, kabla hujafika leo, na hapa amesema mwenyekiti wa bodi ya Mtibwa, leo waliongelea ombi la umeme. Namshukuru naibu waziri wa nishati, tulifanya kikao kidogo na mmoja wa wakurugenzi ndugu Nasor, tukajadiliana namna gani umeme utafika hapa Mtibwa.
Ukiwa hakuna chakula hapa, ile Generation Z haitakaa kitako, itaingia barabarani. Au ukiwapandishia sukari ikifika kilo 7,000, 8,000, 9,000, hawatatulia, wengine wote hao hawatatulia. Kwa hiyo lazima tulinde maslahi ya kote kote. Lakini jengine, serikali inaamini katika sekta binafsi na ndiyo maana inaendelea kuimarisha sera na sheria mbalimbali ili kuimarisha mazingira ya biashara nchini. Sasa kuna lugha hii tunataka kuona sera zinazotabirika, tunalibeba. Lakini nataka niwahakikishie kwamba sera zetu zinatabirika, sababu mlivyoona kutoka 2017 mpaka mwaka huu, ile quantum jump ya uzalishaji ni kutokana na sera hizo kuwa zinahimilika, zinaeleweka. Mengine waziri atakuja kuzungumza, hasa mambo ya uzalishaji na usambazaji. Ikifika wakati waziri atakuja kuzungumza nanyi, lakini nataka nisisitize moja ambalo la mazingira. Nimeona kazi nzuri sana mlioifanya ndani ya mradi huu, ndani ya uwekezaji huu. Ujenzi wa mabwawa haya pia ni kazi nzuri sana. Kwa hiyo niwaombe sana mwatumie vizuri maofisa mazingira wale ambao mmewaajiri hapa, lakini wale wetu wa ngazi ya taifa. Kwa ninavyoona, lazima swala la mazingira liwe linatiliwa maanani sana kwenye mashamba, kwenye bwawa na hata ndani ya viwanda. Kwa hiyo nisemee tu kidogo suala la mazingira litiliwe maanani. Alafu ni taarifa tu kwamba nadhani jana nilipokuwa nikizungumza na wazee jioni ile, nilitoa taarifa kwamba katika kufanya sera zitabirike, hasa sera za kodi, tayari tulishaunda kamati inayokwenda kuangalia mfumo wote wa kodi wa Tanzania na kutuletea mapendekezo yao nini tufanye.